إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فعن عبد الله بن معبد الزماني عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: وصوم يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. رواه مسلم. فقال الإمام النووي رحمه الله تعالى في المنهاج: المراد بها الصغائر. أيها الناس عباد الله، anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imam Muslim, hadithi ya Abdullah bin Ma'bad Az-Zimmani kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu anhu, nafunga siku ya Ashura, wa saumu yaumi Ashura, nafunga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah, an yukaffira as-sanata allati qablahu, kufuta dhambi za mwaka ulio kabla ya siku ya Ashura. Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi hii ya al-Imam Muslim kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika siku ya Ashura kufunga kwake siku hiyo ni kafara inayofuta madhambi ya mwenye kufunga siku hiyo ya mwaka mmoja ulio kabla ya siku ya Ashura. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, fadhila ya funga ya siku ya Ashura ambayo hufuta madhambi ya mwaka uliotangulia. Muradi ya madhambi yanayokusudiwa ni madhambi madogo. Ama madhambi makubwa, wanasema ahlul ilm, madhambi haya huwa hayafutwi kwa matendo haya yaliyoahidiwa, bali hufutwa kwa tauba, tauba ambayo iliyotimia shurut zake na akasimamia mwenye kuomba tauba hiyo yanayofungamana na tauba, ndiyo hufutwa madhambi makubwa. Fadhila hii ya saumu ya yaumi Ashura itamsibu yule ambaye ataifunga siku hii, ambayo siku hiyo kwa mwaka huu tulionao, funga hiyo hufungwa siku ya kesho Jumamosi. Siku hii hupatikana ndani ya mwezi wa Muharram, tarehe 10 ya mwezi huu, mwezi wa Allah wa Muharram. Akaisunia Rasul alayhi salatu wassalam kufungwa kwake siku hiyo, na kama ambavyo ametaja yeye Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anatuambia Abdullah ibn Abbas, قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة, alikuja mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Faraa alyahuda tasumu yawma Ashura, akawaona mayahudi wakifunga siku ya Ashura. Faqala alayhi salatu wassalam, ma hadha? Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ni nini hii mnayofunga? Faqalu, wakajibu mayahudi, hadha yawmun salih, hadha yawmun najja Allah subhanahu wa ta'ala bani Israil min aduwwihim. Hii ni siku njema, hii ni siku ambayo alimuokoa Allah tabaraka wa taala Musa na watu wake kutokana na adui zao Firaun na watu wake. Fasamahu Musa, akaifunga siku hii Musa. Wa fi baadhi riwaya fasamahu shukran lillah, akaifunga Musa alayhi salam hali ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Faqala alayhi salatu wassalam, fa ana ahaqqu bi Musa minkum. Rasul alayhi salatu wassalam akawaambia Mayahudi, hakika mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyami, akaifunga yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam na akawaamrisha masahaba zake kuifunga. Faqala lahum, akawaambia, antum ahaqqu bi Musa fasumu, nyinyi mna haki zaidi kwa Musa, ifungeni siku hii. Hadithi hii inatuonyesha hikma ya kufungwa siku ya Ashura, kwamba aliifunga Musa alayhi salam hali ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala baada ya kumuokoa na udhalilifu wa Firaun la'natullahi alayhi, kama alivyosimulia Allah tabaraka wa taala kisa hii ndani ya suratul Qasas na nyinginezo katika sura za Qur'an al-Karim. Allah tabaraka wa taala akamuokoa Musa alayhi salam, akaokoa na Bani Israil kutokana na madhila na masaib wanayoyapata kutoka kwa Firaun la'natullahi alayhi na wale watu wake Firaun la'natullahi alayhim. Musa alayhi salam akaifunga siku hii shukran lillahi tabaraka wa taala. Fasamahu ar-rasul alayhi salatu wassalam, akaifunga siku hii Rasul alayhi salatu wassalam, na akaamrisha kufungwa kwake. Ikawa funga ya Ashura ni wajib kuifunga wakati aliposema fasumu, ifungeni, bali amara bisiyami, ameamrisha kufungwa kwake. Lakini kabla ya hapo alikuwa akiifunga Rasul alayhi salatu wassalam tokea yupo Makka, alikuwa akiifunga siku ya Ashura pasina kuiamrisha kwa wajib, kama ambavyo anasimulia hadithi al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, kana yawm Ashura tasumuhu Quraish fil jahiliya, walikuwa siku ya Ashura wakiifunga Makuraish katika jahiliya. Wakana yasumuhu sallallahu alayhi wasallam fil jahiliya, na alikuwa akiifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam yawm Ashura fil jahiliya. Falamma furida Ramadan, zama ilipofaradhishwa Ramadan, taraka, akaiwacha yauma Ashura. Faman shaa sama waman shaa taraka, anayetaka akaifunga, asiyetaka akaiwacha. Alikuwa akiifunga wakati wa jahiliya. Quraish walikuwa wakiadhimisha siku hii. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah anatuambia sababu ya Makuraish kuifunga siku hii, ikiwa Mayahudi waliifunga kwa sababu ya kufuatana na Musa alayhi salam kunako jambo la kushukuru. Makuraish walifunga kwa nini? Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika Al-Mufhim anatuambia juu ya siku hii kwamba kana ilikuwa yaumu Ashura, siku hii ya Ashura ambayo waliifunga hawa, kana indahum ma'lumu ash-shar'iyya wal qadr, walikuwa Makuraish wakijua kwamba hii ni sharia na wakifahamu nafasi yake siku hii. Kwa nini? Wakanu yastanidun, walikuwa wao wakiegemeza siku hii ila annahu min shari'ati Ibrahim wa Ismail salawatullahi wa salamuhu alayhima, kwamba ni katika sharia ya Ibrahim, ni katika sharia ya Ismail alayhima assalam. Wayantasibuna ilayhima, wakinasibisha kwa Ibrahim na Ismail alayhima assalam. Na Rasul alayhi salatu wassalam akafunga na wao. Alipofika Madina, alipowaona Mayahudi wakifunga siku hii, akawaamrisha masahaba na wao waifunge siku hii. Bali masahaba walikuwa wakiwafungisha watoto wao siku hii, wakiwazoesha siyam kwa siku hii ya Ashura, mpaka pale ambapo ikafaradhishwa saumu ya Ramadhan, ule uwajibu wa Ashura ukaondoka, lakini ikabaki ni funga pendwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikabaki ni funga inayoenziwa na kutunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikabaki ni funga inayoraghibishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama rawa dhalika al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma قال: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم وفضله إلا hadha al-yawm yawm Ashura. Anasema Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, sijapata kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yaumi, akitafuta fadhila zaidi na akichunga zaidi ya funga ya siku, wafaddala, na alifadhilisha, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii, yauma Ashura, siku ya Ashura. Alihimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga kwake, akawahimiza masahaba ridwanullahi alayhim waifunge siku ya Ashura. Bali anasema Jabir bin Samura radiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muru bisiyamihi wa yahuthuna alayhi wa yataahaduna alayhi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamrisha kufungwa siku ya Ashura, bali alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahimiza kufungwa siku ya Ashura. Alikuwa akitutia himma kuifunga siku ya Ashura juu ya ubora wa siku hii, juu ya utukufu wa siku hii. Jambo likabakia hivyo ila yaumina hadha, mpaka siku yetu hii. Ni siku adhim ambayo wengi ya Waislamu hawafahamu juu ya ubora wa siku hii, bali wengi ya Waislamu pia hawajui hasa. Yaweza ikapita siku pasina wao kujua kama tarehe 10 Muharram ilishapita, mbona sikufunga? Kwa kuwa si wenye kuchunga mawasimul khair, wao ni wenye kuishi maisha ya kikawaida, maisha yasiyofungamana na dini, wakaipotezea na kuipuuzia siku hii. Bali siku hii kufungwa kwake wanataja ahlul ilm kama vile ambavyo alivyotaja Rasul alayhi salatu wassalam, kama jaa alhadithi fi sahihain min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء، pale alipofunga Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na kaamrisha kufungwa kwake. Faqalu, masahaba wakasema, innahu yawmun tu'azzimuhu alyahud wan-nasara, ya Rasulullah, hakika hiyo ni siku ambayo huiadhimisha Mayahudi na Manasara. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha kana al-aam al-muqbil sumna at-tasi', itakapofika mwakani tutawakhalifu Mayahudi, tutafunga siku ya 9 na ya 10. Wa fi riwaya la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi', ikiwa nitabakishwa mwakani nitafunga mimi siku ya 9 na ya 10. Falam yati al-aam al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, haukuja mwaka unaofuatia isipokuwa Rasul alayhi salatu wassalam akafishwa. Kwa hadithi hii ahlul ilm wakatoa maratibu siyami yaumi Ashura, martaba ya funga ya yaumu Ashura. Yaumu Ashura ina martaba nne. Martaba ya kwanza hufungwa yaumu Ashura, hufungwa yaumu Ashura ikaanzwa yaumu tasi wa yaumu al-ashir wa yaumu al-hadi ashar, siku tatu. Siku moja kabla ya Ashura tarehe 9 Muharram, siku yenyewe ya Ashura tarehe 10 Muharram, na siku moja baada ya yaumu Ashura tarehe 11 Muharram. Hufungwa kwa pamoja siku hizi. Hii ndio martaba ya kwanza ya saumu ya Ashura. Martaba ya pili ambayo hufungwa yaumu Ashura, hufungwa yaumu Ashura na siku moja kabla yake, yani at-tasi' wal-ashir, tarehe 9 Muharram na tarehe 10 Muharram. Leo hii ni tarehe 9 Muharram, siku ya Ijumaa, na kesho tarehe 10 Muharram. Kwa waliochukua martaba ya pili watafunga leo, watafunga na kesho. Na martaba ya tatu, imma an tasuma yawma at-tasi' wal-ashir au yawma al-ashir wal-hadi ashar, ima ufunge 9 na 10 au 10 na 11. Na martaba ya mwisho ni kufungwa pekee siku ya 10. Hii ndio martaba ambazo amezitaja ahlul ilmi namna ya kufungwa yaumu Ashura. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Siku hii ya 10 ya Muharram ambayo huitwa yaumu Ashura, ambayo imewafikiana siku hii na siku ambayo aliuawa mjukuu wa Rasul alayhi salatu wassalam. Tarehe 10 Muharram katika tarehe inatukumbusha tukio la kuuawa mjukuu wa Rasul alayhi salatu wassalam Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma. Kwa siku hii yaumu Ashura dhalla fihi taifatani, wakapotea katika siku hii makundi mawili. Taifa shabahat alyahud, kundi moja wakashabihiana na Mayahudi. Fatakhadhat hadha alyawm mawsim Eid, wakaifanya siku hii ni msimu wa Eid. Baadhi ya watu hudhihirisha furaha yao siku ya tarehe 10 Muharram, yaumu Ashura, wakavaa mavazi yasiyo mavazi ya siku za kawaida, wakala vyakula ambavyo si vyakula vya siku za kawaida, wakidhihirisha furaha kama ni Eid kwa wao, na wao wakijinasib na Uislamu. Sisi Waislamu, Eid ni ibada. Ikiwa ni ibada ni tawqifia, inahitajia dalili juu ya kuwekwa kwake kuwa ni Eid. Tuna Eid al-Adha, tuna Eid al-Fitri. Eid hizi aliziasis Rasul alayhi salatu wassalam lamma qadima al-Madina. Alipofika Madina Rasul alayhi salatu wassalam akawaona watu wa Madina yal'abuna fil yawmaini, wakiwa wanafurahia na kucheza katika siku mbili ambazo nataja watu wanawachuoni kwamba siku hizo zilikuwa ni idi zao, an-Nairuz wal-Mihrajan. Rasul alayhi salatu wassalam akawaambia, qad abdalakumullahu khairan minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr, kwa hakika Allah amewabadilishia nyinyi idi bora kuliko idi ambazo nyinyi mwazisherehekea, Eidul Adha wa Eidul Fitri. Hizi ndio idi za Uislamu. Na Idi al-Usbu' ambayo ni siku ya Jumaa, aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, innahu yawmu Eid, hiyo ni siku ya Eid, yaumul Jumaa. Isiyokuwa hiyo au zisizokuwa hizo hazifai kuwekwa ni siku za Eid za kusherehekea na kufurahikia. Wakapotea watu wanaosherehekea siku hii kwamba aliokolewa Musa, na wao wakasherehekea kudhihirisha furaha.
Bali wakapotea siku hii ya yaumu Ashura kundi alladhina ittakhadhu, ambao walifanya siku hii yaum almaatim walhuzni wanniyaha, ni siku ya kuomboleza, ni siku ya huzuni. Hawa ni ashia arrafidha qatalahum Allah, wakaifanya siku hii ya yaumu Ashura ni siku ya huzuni kwa sababu ya damu ya Hussein radhiyallahu anhu. Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu aliuawa tarehe 10 Muharram. Naam, tunakubali hilo, ndani ya ardhi ya Iraq, Karbala, baada ya watu wa Kufa wakimuita Hussein kwa ajili ya kumpa bai'a, mpaka mmoja ya mshia akafikia kusema tawataratil kutub ila al-Hussein, zilikuwa nyingi barua kwenda kwa Hussein radhiyallahu anhu, wakimpelekea barua, wanampelekea barua, hatta ijtamaa indahu yawman, mpaka hukusanyika barua kwa Hussein siku moja 600 kitab, barua 600 wakimuita Hussein Kufa kwa ajili ya kumpa bai'a wakati wa utawala Yazid bin Muawiya radhiyallahu anhu. Kisha hawa ndio wanafanya figisu ya kumuua wao wenyewe, wakafanya njama na kumfanyia khiana na kumuacha mkono. Kisha tarehe 10 Muharram wanadhihirisha huzuni yao ya kumwagika damu. Naam, tunakubali kwamba Waislamu hatukuridhia tukio lile. Naam, tunakubali kwamba Hussein aliuliwa madhulum. Naam, tunakubali kwamba kila aliyeingia katika maktali ya Hussein ana makosa katika sheria, kama qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah. Anasema Sheikh al-Islam, amma man qatala al-Hussein au aana ala qatli au radiya bidhalik فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين ولا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. Ama yule ambaye alimuua Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma au akasaidia kuuawa Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma au akaridhia kuuawa kwa Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma, juu yake laana za Allah, juu yake laana za malaika, juu yake laana za watu wote, na hatakubali Allah tabaraka wa taala kutoka kwake sarfa wala adla, mbadala wote يوم القيامة, لأنه قتل مظلوم, ameuawa hali ya kudhulumiwa al-Husayn bin Ali. Lakini wala yajuzu ittikhadhu dhaka al-yawm yawm al-ma'atim, lakini haijuzu kwa Waislamu kuifanya siku ya kuuawa Hussein ni siku ya huzuni, siku ya kuweka matanga, siku ya kuomboleza, haifai katika sheria. Tanabahi hii naitoa kwa sababu kesho ndiyo siku yenyewe tunayoizungumza, tutashuhudia kwa macho yetu katika barabara za mjini wakiwa watu wanaandamana wakivaa nguo zao nyeusi, wakijifunga vitambaa vilivyoandikwa ya Hussein, wakidhihirisha huzuni yao kwa Hussein huku wakijipiga vifua, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Ndani ya kundi hili la Ar-Rafidha al-Khabatha al-Kafara hupatikana watoto wenu ambao mmewapeleka madaris, madrasa ambazo hawafahamu misimamo ya sawa.
Wakafika hawa mabwana wakawapa chochote kitu, wakiwaambia kesho muwatoe wanafunzi wenu, na wao wakivishwa vitambaa vimeandikwa ya Hussein, wakishika bendera zimeandikwa ya Hussein, na wao waandamana wakihuzunika maktali ya Hussein. Watoto wenu watapelekwa huko. Hii si katika dini, hii ni bid'a khabitha, yatakikana Muislam ajiepushe nayo. Hawa watu si watu wa kheri. Tanabahini katika hilo, angalieni katika hilo, zingatieni katika hilo. Wasiingizwe watoto wenu katika mkumbo wa hawa waliomtukana Umar ibn al-Khattab, waliomtukana Abu Bakar, waliomtukana Aisha radhiyallahu anhum, mpaka wakasema ahlul ilm, hawa mabwana tarehe 10 ya Muharram hujipiga na wengine hujichinja na kujipasua wakitoa damu. Hii ni adabu aliyowatia Allah kwa kumtukana Aisha radhiyallahu anha. Hujipasua miili yao wakimwaga damu, wakiitakidi damu ya Hussein. Wanasema ahlul ilm, hii ni adabu waliotiwa na Allah kwa kumtukana ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Walimtukana mama yako Aisha radhiyallahu anha, wakamwita zania. Wampelekaje mtoto wako hapa akashirikiane nao katika jambo lao, akawatia nguvu katika jambo lao? Intabihu wa taammalu ayuha almu'minun, walhamdulillahi rabbil alamin.